Wauguzi wa afya umeamrisha mgomo wa wauguzi kote nchini ifikapo tarehe 14 Ijumaa wiki hii baada ya kutokubaliana na serikali na baraza la magavana licha ya kupewa notisi na ya majadiliano ya siku 60. Aidha, muungano huo umekashifu serikali ya Kenya Kwanza kutopea sekta ya afya kipaumbele kama ilivyoahidi kwenye manifesto zao.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Today, we are here to reiterate that the strike that starts on Thursday midnight stands.
Shughuli za matibabu katika hospitali zote za umma hapa nchini Kenya huenda zikaathirika pabaya kuanzia tarehe 14 Ijumaa wiki hii kufuatia mgomo wa wahudumu wa afya na madaktari ambao wamezidi kusisitiza kuwa bila makubaliano na serikali na baraza la magavana, milango ya hospitali hizi itasalia kufungwa na sasa Wakenya watalazimika kutafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi.
Council of Governors, collectively as the 47 county governments and the Ministry of Health, have not been able to convene that platform where we can be able to agree on what needs to be done to resolve the dispute at hand. So it's very unfortunate that we have to inform Kenyans that from Friday you will have to seek alternative.
Aidha, muungano huu umebainisha kuwa wahudumu wa afya wamekuwa wakinyanyaswa kwa muda mrefu sasa kwa kupokea mishahara nusu, kufutwa kiholela, huku wengine wakilazimika kuwahudumia wagonjwa kwa miezi kadhaa sasa bila malipo.
Lazima ieleweke ya kwamba tunataka recognition ndio tukaweza kufanya kazi vizuri, na sio tafadhali. Wacha tuwaambie, sio tafadhali, hatubembeleze serikali kutufanyia ile ambayo tunasema ni lazima, sababu sheria ya leba inatambua na inatilia mkazo mazingira safi ambayo mfanyikazi wa kawaida anatakana afanye kazi.
Vilevile, serikali za kaunti zimekosa kuwajibika katika suala la nyongeza mishahara yao na hivyo basi kukiuka sheria na haki zao.
Tunashangaa sana kuona baraza la magavana limeongozwa na magavana wakatili kabisa katika historia ya nchi hii, kwa sababu magavana zile kazi wanafanya, ile wizara ya afya ikisema inataka kuweka mkataba wa mwaka mmoja tu, magavana wanasema la, wanataka miaka 3 tena.
Haya yanajiri siku chache tu baada ya hospitali kuu ya Kenyatta kupata pigo la kwanza la makataa ya wiki 2, na sasa donda hili linaonekana kuenea zaidi na kuwa pigo la taifa nzima.
Sisi tunaenda strike by the way, ni serikali inaenda mgomo. Sisi tuko hapa, hatupendi migomo by the way. Tunataka CBA yetu na tunataka recognition agreement. Ama namna gani? Punda amechoka na hatuwezi kaa hapa tuseme unajua hata tukupewa kesho recognition na CBA, sisi tunaenda pale tutibu watu, sisi tufanye kazi.
Na wahudumu wa afya wameshikilia kuwa sio mapenzi yao kukatiza huduma zao za afya, ila Wizara ya Afya na serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti imekosa kuwajibika na hivyo kuwalazimu kuchukua hatua ya kisheria ya maandamano kulilia haki zao.
Sababu tumewapatia muda wa siku 60. Ni jambo gani hawangeliweza kulifanya katika siku hizo miezi 2? Lakini wanangojea tu tutoke, wakimbie kwa mahakama na makaratasi.
Wairimu Kimani, Look Up TV.
Solidarity forever. Solidarity.